Ndio dira, ndio mwelekeo, ndio mtazamo wa Mheshimiwa Rais. Sasa bado tunahangaika hangaika huko ndugu zangu, mimi sitaki kutoa ahadi ya moja kwa moja hapa. Lakini kuna mwenzetu mmoja tayari ameshatoa taarifa kwamba anahitaji kuja kujenga kiwanda cha kuchakata zao la nazi. Bado tuko kwenye mazungumzo naye kuweza kuangalia namna gani, kwa sababu nayo vile vile ni lazima tuiweke vizuri. Tukiiendea vibaya, badala ya kuleta tija inaweza ikaleta hasara. Badala ya kuleta manufaa kwetu ikaleta madhira. Kwa hiyo ni jambo ambalo tunatakiwa tuliendee vizuri sana. Jana nilikuwa niko Kanga au Bweni. Nasema tuna kisiwa kule, kile kilichojengwa hoteli nini? Shungi Mbili. Kuna kisiwa kule bwana Shungi Mbili. Mwekezaji amekwenda kuwekeza, sisi hatupati kufua. Yule mwekezaji kwa mwaka analipa milioni 40. Milioni 40 kweli. Watu wameongea kwa hasira kweli kweli. Sasa uwekezaji huu wakati mwingine unatakiwa uangaliwe kwa upana wake, kwa jicho la tatu. Lakini wapo watu wameshajitokeza kushughulikia zao letu la nazi, kuhakikisha kwamba kwanza tunatengeneza ajira hapa hapa. Tukiwa na kiwanda tunaamini wengi watakaoajiriwa kwenye hiko kiwanda ni vijana wa hapa hapa. Kwa sababu tunahitaji vijana wa kukusanya hizo nazi, wa kuvunja sijui, wa kutenganisha vifusi sijui na kitu gani. Kwa hiyo tunaamini hizo kazi wala hazihitaji shule kubwa sana. Wengi watakaohitajika kufanya hizo kazi ni vijana wetu ambao hivi leo wako mtaani na shughuli ya kufanya. Kwa hiyo hili tunaliweka vizuri. Lakini diwani wangu hakusema. Hebu Samira simama hapa unisaidie kidogo. Hakusema na mimi niliamini atasema, lakini mimi nasema na yeye atasema. Kuna mkakati maalum kabisa. Na nadhani kina mama alisema baadaye tutarudi kwenu kina mama. Na tumelianza hilo. Na sio jambo rahisi kumsaidia mtu mmoja mmoja. Sasa kina mama wanafanya shughuli zao ndogo ndogo. Wanafanya shughuli za ususi wa vikapu, makawa, vipepeo, mikeka. Tumesema tutengeneze utaratibu wa kuhakikisha kwanza tunapata masoko ndani na nje. Jambo ambalo tayari limeshafanyika. Hapa coordinator ni nani?